Yes, bana, sehemu ya 19 ya Kikulacho, tamthilia ya Beka Ruga, ni kwamba tayari imeshatoka leo. So kuna vitu vingi ambavyo sisi tunazungumzia kwenye uchambuzi wa kila baada ya sehemu ambayo Beka Ruga anaachia kupitia YouTube channel ya kwake ambayo ni Beka Ruga. Tamthilia ni Kikulacho. You already know. Mimi naitwa Captain Nyota, karibu sana hapo na cheki ni Captain Nyota TV. Bana, tuko sehemu ya 19 kama nilivyokuambia, na tukitoka sehemu ya 18 ni kwamba tulicheki tukaona kwamba kaburi linaelekea kuchimbwa, linaendelea kuchimbwa that is, na mhusika ambaye anaendelea kuchimba ni mwenyewe Banda pale. Kwa hivyo tukajua wazi kwamba Banda ndo mhusika wa lile kaburi. Unakumbuka kipindi ambacho Beka Ruga alienda kando kule kukata mnyani, kwamba mshikaji alizungumza mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba yule hajui anachokifanya, kwamba lile kaburi linamhusu na lazima nitamzika mzima. Yes, tayari imeshatoka episode 19 na tayari jamaa ameshamzika, lakini before kumzika ni kwamba jamaa amechukua maamuzi magumu sana. Imebidi kwamba yani aamue kwamba yes, bana, acha nitimize tu ahadi yangu kwamba yes, nalipiza kisasi. Na as you know kwamba bado yuko nyumbani kule zoo, vitu kama hivyo. Leo hatujionyeshwa kwenye sehemu ya 19 kwamba je, anaendelea vipi kule, bado anaendelea kula matunda au pengine ameshaondoka, ametafuta kwa kwenda, amerudi kwao labda, vitu kama hivyo, au inakaaje, hatujionyeshwa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia tunavitegemea kuviona kwenye episode ya 20 ambayo inshallah ikija safi tutacheki. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba Beka amesema ameridhia kuona ama ameridhika na vile ambavyo tayari amefikisha level ya kaburi pale Banda alivyochimba pale, na kusema kwamba akamtolea mfano kwamba bana, binadamu tunaweza kuishi naye lakini akawa ni mbaya na wewe ukose kujua kabisa. Jamaa akafana akamzika na mfano. So umeona pale ambapo amemwambia kwamba acha nikuonyeshe mfano mzuri, akamfunga mikono. Jamaa anaambiwa ni mfano, lakini vile ndo mbinu ambayo ametumia Beka Ruga katika kumfunga Banda alafu baadaye kumzika, kwa sababu labda angetumia nguvu moja kwa moja kuchukua kamba alafu kumfunga Banda, ni kwamba ingekuwa labda ingekuwa vita alafu jamaa angekataa. Huwezi jua nani ambaye ana nguvu zaidi kwenye filamu, huwezi dharau wembamba wa mtu, lakini pengine kawa Banda ndo ambaye ana nguvu. So jamaa imebidi ametumia ujanja fulani kumwambia bana, acha nikuoneshe mfano fulani, akamfunga mikono na miguu alafu baadaye akamzika kabisa. Na ndo hivyo kaburi likafunikwa. Amelia sana Beka akikumbuka namna ambavyo jamaa amekuwa na urafiki wa karibu sana na Banda, alafu pia akikumbuka vile vitu ambavyo alikuwa anashare pamoja na mshikaji wake Banda that is, alafu pia uhusiano ambao umekuwa kati yao wote watatu, anazungumzia Zuu, Beka na Banda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa ameamua kwamba yes, hakuna msamaha. Wengi tulitarajia labda pengine kwa namna ambavyo ile chemistry ambayo ilikuwa imejengeka kati ya Banda, Beka na Zuu ni kwamba labda angemsamehe, lakini imeenda ambavyo sisi pengine tumetarajia, au labda wewe umetarajia kwamba pengine atamzika, na ndio hivyo akamzika kweli. Kwa hivyo hapa tunaweza sema kwamba jamaa ni kwamba amestick to kile ambacho yeye alikuwa anazungumza kwamba hawezi kumsamehe Banda kwa namna yoyote. Kwa hivyo mshikaji ameshamzika. So tutegemee nini kwenye sehemu ya 20, vitu kama hivyo? Labda jamaa atapata nguvu pale kwenye kaburi, vitu kama hivyo, aume kamba kwa mikono, akate, afunguke, atoke kwenye kaburi, ama inakaaje? Mchanga ni mchanga, una nguvu sana, ukiwa chini inakuwa ni vigumu sana wewe mwenyewe kutoka, lakini hatuwezi tukajua ni kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini pia tutarajie labda pengine kuna watu ambao pengine watakuwa wanapita kwenye msitu, vitu kama hivyo, waone kaburi gani ile hapa limechimbwa huku, hatukusikia mazishi yote kijijini, vitu kama hivyo, wajaribu kufukua waweze kumuokoa kwa wakati, vitu kama hivyo. Unaona bana? Kwa hivyo kuna vitu vingi sana va kufikiria, au labda hata baada ya yeye kumzika Beka Ruga na kuanza kuondoka, aamue kwamba wacha nimsamehe, arudi tena kufukua kaburi alafu kumtoa pale, kwa sababu kiukweli urafiki ambao wamekuwa nao kutokea before ni kwamba ulikuwa ni mkubwa sana, bondi ni kali, wamesaidiana kijijini, vitu kama hivyo kwenye maisha yao ya kawaida ya kila siku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bana, kuna vitu vingi sana vya kutarajia kwenye episode ya 20, vitu kama hivyo. Labda wewe hapo chini ya comment section niambie kwamba bana, unatarajia nini kwenye sehemu ya 20? Kutaendaje? Au ndo movie itaishia hapo? Beka Ruga atangaze kwamba bana movie ndo imeisha, vitu kama hivyo, au labda iendelee. Maisha yatakuwaje? Maisha ya Beka pamoja na Zuu peke yake bila Banda itakuwaje? Je, Beka ataweza kumwambia Zuu ukweli kwamba ameshamzika Banda, au inakuwa vipi? Au atanyamazia, vitu kama hivyo. Zuu mwenyewe atakaje bila Banda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukasema kwamba bana sisi tunatarajia kuona kwenye episode ya 20, lakini pia kwenye mwendelezo wa Kikulacho. Achia comment ya kwako hapo chini ya comment section, vitu kama hivyo, alafu niambie oyo unahisi nini kuhusiana na uchambuzi wetu wa kila siku, vitu kama hivyo. Anyways, Ainaga Vanga, kama una support yako yote, nambari ndio hiyo, vitu kama hivyo. Pia comment ya kwako, achia comment hapo chini ya comment section, vitu kama hivyo. Lakini pia tupatane kwenye Episode ya 20. Yes, kwa hiyo kama wewe bana unahitaji kufuatilia kwa kirefu zaidi kila tamthilia, kila episode ya kile ambacho kinapostiwa kwenye Kikulacho, vitu kama hivyo, enda kwenye YouTube channel ya Beka Ruga, subscribe, like, comment, share kwa marafiki zako ili bana pia kijiji cha Beka Ruga kiweze kukua zaidi, au sio bana? Anyways, credits zinakwenda kwake Beka Ruga mwenyewe, au sio bana? Sisi tunachokifanya hapa ni review, vitu kama hivyo, au sio bana? Mimi ni Captain Nyota, Captain Nyota TV, unyama ni mwingi sana. Tupatane baadaye, sio?
Hakuna ngwere, hakuna bugdha. Ah, mambo iko shega tu, hakuna ngwere, hakuna bugdha. Ah, mambo iko shega tu, ting ting ting, shega tu, na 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 na, shega tu, simple, shega tu, ndio manake shega tu, au sio? Uni Steve Simple Boy aka Mzee wa Matulinga aka the Dragon wa Afrika, na unatazama Captain Nyota TV. Hapo ndo kwetu, hapo ndo kwao. Wow.
Wale maeksi walosema sitopendwa tena, leo wako wapi? Yo, the Comi Planet bana, umetuliza ndani ya Captain Nyota TV. Unatazama Captain Nyota TV, endelea kutazama, maana kuna mambo mengi, yani kuna unyama ni mwingi sana, au sio? Usikose kusubscribe kwa YouTube channel ya Captain Nyota TV.
Hey yo, what's up? Uh-huh. It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to Captain Nyota TV. Make sure you subscribe, leave a comment, and don't forget to share and like.
Unanimanyirira za kwamba unanimanyirira, unanimanyirira jeri wenye unanimanyirira, yeah. Baby namala nikale nawe together, me and you, siswigagiri mpaka forever, na Mulungu mudzo aupe ao ni favor na nyumba yakwe uikale mbidzo na maenzo. Ah, unanimanyirira mino za kwamba unanimanyirira, unanimanyirira jeri wenye unanimanyirira. This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band, and kindly subscribe to Captain Nyota TV.
Na siku nyingi sijapata kukuona wewe my baby, na sio siri, nina mengi ya kusema nawe my honey, na siku nyingi sijapata kukuona wewe my baby, na sio siri, nina mengi ya kusema nawe my honey, na zile nyingi kuchi kuchi hotahe, you know that I miss you, na kutamani, umenifanya chizi me I spend more money, God damn you sweet, yani like honey. Yo, mambo vipi? Ni Love You White hapa kutoka DML Music na unatazama Captain Nyota TV.
Hello mama, habari zako za kwetu huko kina salama sana, mzima mama, mi bado mina furahi, ila mawazo mzongo mwanao sijakoma tena kilema mwanzo kibiongo mwendo ni wa kuchuchuma. Mola ah, ni bebe sijasimama niko dedede mzoga ah, matege miguu ipo legelege.
Ayo, mambo vipi? Mi naitwa Daxi all the way from DML Music na unatazama Captain Nyota TV.